Ya swala adhuhuri hupatikani msikitini, atajifunza nini kutoka kwako? Wewe ndiye unatakiwa umfundishe Uislamu, umsomeshe, umweleze adabu za Kiislamu ili awe Muislamu mzuri. Na alhamdulillah wengi wanakuwa Waislamu wazuri, wanaharibiwa na hawa wanaume, lakini sio wewe. Wale wenye Uislamu nusu na robo, Uislamu nusu na robo, wanawafanya hawa waliosilimu wakose kujua Uislamu. Na siku anamwambia kuhusu Uislamu, mume wangu nenda kaswali, wewe unajua nini wewe? Wewe umesilimu juzi, wewe unajua nini wewe? Sote tumesilimu bwana. Sasa ishi na mke wako kwa wema. Hii ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, waashiruhunna bil ma'ruf, ishini na wake zenu kwa wema. Aliyeamrishwa aishi kwa wema na mwenzi wake ni mwanaume. Ishi na mke wako kwa wema, mpende mke wako, mjali mke wako, mshauri mke wako, ndio mwenza wako, ndio rafiki yako. Nambari 1 ni mke. Una jambo la siri, mweleze mkeo. Wa kwanza wa kukufichia aibu ni mke wako. Hakuna aliye karibu na mwanamume zaidi ya mke. Ndio maana akitaka kukudhuru rais, atakuwa rais. Akisema leo namuua Abdallah, anachukua sumu ya panya na koroga katika chakula, huwezi kuuliza wala huwezi kumwambia kula kwanza wewe. Chakula imepika mke wangu, bila shaka kitakuwa na salama. Unakula unakufa. Kwa hiyo hakuna aliye karibu nawe zaidi ya mke wako. Ishi naye kwa akili. Mwanamke anatakiwa ishi naye kwa akili. Wana vitimbi vya kutisha. Vitimbi vya shetani vina afadhali kuliko vitimbi vya mwanamke. Inna kaidakunna adhim. Sasa ishi naye kwa wema, msifu. Wanawake wanapenda kusifiwa. Wewe ukimsifu mwanamke umemmaliza. Msifu, mwambie hakuna mwanamke aliye mzuri sijapata kuona kama wewe. Akipika chakula atakiharibu chakula cha leo, subhanallah, msifu tu. Bwana mmoja alikuwa hamsifu mke wake, hamsifu. Mwanamke amepanda bajaji, amepaka hina. Huyo mtu wa bajaji anamsifu, anamwambia mama, si mchezo hina hiyo. Akaambia umeona hiyo tunaije? Wewe bibi. Hiyo lile jini lake kule nyumbani halijui kusifu. Wewe msifu mke wako. Bwana mmoja alikuwa anamsifu mke wake, anamwambia mke wangu, unapotoka chooni kuoga, ukivaa kanga inavyokuganda ile kanga mimi napenda. Basi mwanamke kila akisikia mume anakuja anaingia chooni kwenda kuoga. Anaoga sababu amesifiwa. Wewe msifu mke wako utaona wewe. Mwambie mke wangu mimi nakupenda, utaona nakupenda. Kwa tuambiwa gazeti tunawapenda, siku unamwambia nashangaa, vipi? Kuna nini leo? Hajapata kuambiwa. Mimi nasema mtume hajui. We msifu mke wako utaona kabisa. Na kuna watu ukiwasifu umewamaliza kabisa. Sasa msifu mke wako, mpe matumizi mke wako, mpe chakula mke wako, chakula kizuri ambacho wewe mwenyewe unapenda kula. Unakula hotelini kuku, unakula samaki, na pia nyumbani peleka samaki na kuku. Unasikia bwana? Rudi nyumbani mapema, kana mke wako, shauriana naye. Sawa? Na kama mke wako kama hivi amesilimu, mpeleke katika mihadhara mbalimbali, nenda naye pamoja, kasikilize mawaidha. Wewe mwenyewe pia mtolee mawaidha, mfundishe dini, swali pamoja naye usiku swala za sunna kidogo kidogo, ataipenda dini, mtashirikiana katika dini, na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala idumishe ndoa yenu, awajalie kizazi chema, aihifadhi ndoa yenu na hasadi na vijicho. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Amen. Kule anzeni kulia kwenda kushoto ili picha zikae sawa sawa, msifanye vice versa. Waswahili bwana. Sio mbaya hata hapa. Tuwape mikono, tuwape mikono jamani, corona imekwisha kwa leo tu. Corona bado ipo jamani, kwa leo tu tunaweza tukawapa mikono, baada ya hapo tena basi.
Niache mimi mazoezi nafanya mechi sijielewi.
Bibi kwema. Sijamuona.
Ni mwenye habari mno kwa yale ambayo mnayatenda. Yote tunayatenda Allah Subhanahu wa Ta'ala na habari, anayajua kila kitu, anakijua kabla hujafikiria yeye Mwenyezi Mungu ameshajua. Alhaditha as-saadatu kullu saada tulu al-umri fi ta'ati llah, mafanikio yote watukufu Waislamu ni kurefusha umri katika taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hayo ndio mafanikio, huko ndio kufuzu. Ukifanya hivyo ndio umefuzu. Kurefusha umri katika taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala si kukaa i'tikafu msikitini tu, si kufanya adhkari tu, si kufanya mambo mengine mambo labda swala la sunna tu, hata kutafuta riziki ya halali ni kurefusha umri katika taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha yuhibbu an yara abdahu daiman fi talabi halali, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda kumuona mja wake ni mwenye kuchoka, ameshindwa kwa sababu ya kutafuta riziki ya halali. Kwa watu wa Uislamu kurefusha umri katika taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutafuta riziki la halali ndani yake humo. Waqala, na anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alkayis man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut, Mtu mwerevu mjanja yule ambaye amehesabu nafsi yake, amekaa akaangalia nafsi yake, nini ametanguliza na nini amekiacha, wa amila lima ba'da al-maut, baada ya kujua kwamba ametanguliza nini, amekiacha nini, baada ya hapo akafanya mambo ambayo yatanufaisha yeye baada ya kufa kwake. Wewe ndio mwerevu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.